Unapomtumikia Mungu mahali pako ambapo Mungu amekupa pa kupamiliki, utapamiliki vile vile. Kama alipanga uwe na magari 30, utakuwa na magari 30. Kama alipanga utaishi miaka 120, utaishi miaka 120. Waloga wawezavyo, wawanga wawezavyo, mabaya yaje kwako, lakini hautakufa, utaishi. Utaishi miaka ambayo Mungu alikupangia kuishi. Katika jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Utakaa kwenye nyumba ambayo Mungu ametaka uishi kwenye nyumba hiyo. Hiyo nyumba unaoishi sio ya ndoto zako. Naiona kuna nyumba ndoto zako inakuja. Naona kuna nyumba ndoto zako inakuja. Hautakufa mpaka uione hiyo nyumba ndoto zako. Hautakufa mpaka uone vitukuu vyako. Hautakufa mpaka uone harusi za watoto wako, harusi za vijukuu vyako. Katika jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Ngeukie mwenzio, una nyumba ndoto zako. Sasa wewe shida yako umelizika kwenye chumba kimoja. Hapa ndio nimefika. Na kitambi kinaanza kukutoka sasa. Vipi? Nimepata mahali pa kukaa. Sikiliza, Mungu hajakuumbia ukae hapo. Hapo unapita, kuna nyumba ya ndoto zako ambayo utakwenda kuishi kwa jina la Yesu. Haya, kuna mtu yuko hapa ananielewa. Sijui kuna mtu yuko hapa ananielewa. Bwana afanye wepesi. Ile nyumba ya ndoto zako iishe. Ile nyumba ya ndoto zako imalize. Ile nyumba ya ndoto zako imalize uende kuishi. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hauwezi ukamtumikia Mungu kwa mkono mlegevu. Biblia inasema amelaaniwa afanyie kazi ya Bwana kwa mkono mlegevu. Amelaaniwa. Ni bora usifanye kazi ya Bwana kuliko kufanya kwa mkono mlegevu, kuliko kufanya kwa kuvutwa vutwa. Jamani we dada, mbona huji kwenye maombi? Ah, nitakuja nikipenda. Wanakusubiria wenzio kuja kuimba. Ulifanya na mazoezi jana. Leo hii mtoto anaumwa, kumbe hata haumwi. Leo hii sijisikii kuimba jamani, kwani mpaka nilazimishe? Kwani hakuna wengine? Sasa ungesema toka jana. Kwa nini unafanya hivyo? Unafanya kwa sababu unajijua uko peke yako, ya kwamba mimi ndio mimi. Kwa hiyo unaota mapembe ya kwamba kama sitakuwepo mimi hakuna mwingine wa kuimbisha, ili wajue umuhimu wangu. Kwa Mungu hakuna mwanadamu mwenye umuhimu. Mwenye umuhimu ni Roho Mtakatifu pekee yake. Kwa hiyo usijionyeshe kwa Mungu kwamba nina umuhimu fulani. Hauna umuhimu wowote. Mwenye umuhimu ni Roho wa Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usifanye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu, utavuna laana. Leo kuna watu wanaishi kwenye laana kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Ukiamua kufanya, fanya moja kwa moja. Usifanye kwa kusikiliza maneno ya watu. Nataka nifanye hivi, eti nifanye. Wanadamu wenyewe na mapepo hao watakushauri vipi? Msikilize Mungu anasema nini ndani ya moyo wako. Usifanye kwa mkono mlegevu, utavuna laana.